Mwenyekiti na wageni waalikwa, kwanza nianze kwa kutoa pongezi nyingi sana kwa bodi, management na watumishi wa NHIF kwa siku hii ya leo, kwa maana ya kuja kukabidhiwa cheti cha utoaji ubora kwa kiwango cha kimataifa, kwamba taasisi yetu sasa imekuwa ISO certified. Nianze kwa kuwapa hongera sana mwenyekiti, management na watumishi kwa kazi kubwa na nzuri. Moja ya kizuizi ambacho kilikuwa kinasababisha watu wasijiunge na mfuko wetu ni hali ya upatikanaji wa dawa. Kwa hiyo sasa hivi wastani wa hali ya upatikanaji wa dawa ni zaidi ya asilimia 90 nchi nzima. Kwa hiyo tuna dawa za kutosha na tunaendelea kutoa mwongozo kwa watoa wetu huduma wa afya kuhakikisha kwamba hii asilimia 90 iweze kufanya kazi. Na baadhi ya maboresho ambayo tumeyatoa ni kuhakikisha kwamba kila wiki kabla kuanza kutoa huduma, na mkurugenzi wa tiba huko hapa, ni kuhakikisha kwamba orodha ya dawa tulizonazo katika hospitali zetu zinatolewa kwa watoa huduma, waandike kwa mujibu wa dawa tulizokuwa nazo na watoe dawa kwa mujibu wa miongozo ambayo na sisi tumeizindua mwezi Februari mwaka huu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa leo nisingependa kuzungumza mambo mengi, ila nikuhakikishie tu kwamba mimi na bodi yangu tuko imara kuhakikisha tunaisimamia vyema management ya mfuko katika utekelezaji wa shughuli zake ili malengo ya serikali yaweze kufikiwa. Lakini pia huduma zinazotolewa zizingatie vigezo vya kimataifa ambavyo leo tunapata cheti chake.
Tunakabiliana na changamoto mbalimbali, lakini kwetu sisi changamoto hizo tunaziona kama ni sehemu ya fursa na daraja la kutusaidia sisi kujipanga na kuweza kuweka mikakati ya kuweza kuendelea mbele, kwa maana ya kukidhi matakwa au mahitaji ya wanachama wetu. Sasa changamoto moja tuliyokuwa nayo ni namna ambavyo tunatoa huduma, na ndio maana tulikuja na mkakati ambao umetupelekea kuingia kwenye mchakato wa utekelezaji wa utoaji huduma kwa viwango vya kimataifa, yani Quality Management System, ambao mwisho wake ni kuwa certified kwenye viwango vya ISO. Mchakato huu ulianza rasmi mwezi Januari mwaka 2017 na kumalizika rasmi mwaka 2018 mwezi Mei. Kwa ni takribani miezi 18 ya mchakato huu tumeweza kuufanya. Lakini mchakato huu hatujaufanya sisi peke yetu, tuliingia makubaliano na mshauri mwelekezi ambaye ni kampuni ya Abbey Management Development International ambayo iko based nchini Uingereza, ambayo ilishinda zabuni hiyo.